Audhu billahi minashaitani laini rajim. Kwa jina la Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema mwenye kurehemu, sala na salamu zimshukie habibi kipenzi Mtume Muhammad na ali zake watoharifu. Mpendwa mtazamaji, karibu katika msururu wetu wa vipindi hivi vikienda kwa unwani ya Karbala, chuo cha mwamko wa jamii. Jina langu ni Hassan Roki, na kama ilivyo ada na kawaida, lazima katika msururu wa vipindi hivi tunaye shekhe wetu ambaye anatuendeleza katika mada hii. Zamu iliyopo hapa kama mwendelezo wa vile vipindi vilivyopita, tunapoangalia ni vitu gani ambavyo vinaweza vikamsaidia mtu katika masala haya ya mwamko wa kijamii kwa kuangazia matukio ya Karbala. Shekhe si mwingine ni Sheikh Rashid Bakir ambaye si mgeni katika studio hizi, tulikuwa naye katika mazungumzo yaliyotangulia. Moja kwa moja nimkaribishe ili tuweze kusikia ni yapi ametuandalia siku yetu hii ya leo. Sheikh, salamu alaikum na karibu sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Shukran sana Sheikh kwa kunikaribisha, na vile vile watazamaji, tutaendelea na vipindi vile vyetu vya mbeleni inshallah.
Naam, tulikuwa katika vipindi vilivyopita tulizungumzia kuhusu mambo ambayo yanaweza kasaidia katika kuitukuza nafsi, mambo ambayo yanapelekea kinyume cha kuitukuza nafsi ambako ni kuidhalilisha nafsi.
Naam. Naam.
Tukaja tukazungumza mambo ya elimu. Tunapokuwa tunajadili swala zima hili la mwamko wa kijamii hasa kwa kuzingatia Karbala,
Naam.
mada tulionayo ni gani na inaendaje na tunaweza kufaidika vipi na mada hiyo inshallah.
Leo kwa uwezo wa Mwenyezi Manani tutakuwa tunazungumzia kuhusu ushujaa, kwamba tunapoangalia katika uwanja wa Karbala swala hili la ushujaa lilichukua nafasi ipi, na vile vile katika jamii yetu swala hili tunapozungumzia ushujaa linachukua pia nafasi ipi.
Naam. Naam.
Kwa hivyo leo tutazungumzia kuhusu swala hili inshallah.
Bismillahirrahmanirrahim.
Ushujaa kama wanavyosema Waswahili ni ile hali ya kwamba mtu mwenyewe katika nafsi asiwe na uoga, kwamba anapokuwa ameamua kufanya kitu afanyaje, alifanye. Tunamuita huyu mtu jasiri na pia tunamuita mtu huyu shupavu. Lakini Waswahili pia wanatuambiaje? Kwa muoga huenda kicheko, huenda kilio.
Kwa shujaa huenda kilio.
Sasa inakuwa inaleta hali ya mkanganyiko. Je, ile ushujaa ambao sisi tunaambiwa na wahenga kwamba tusijifanye kwamba sisi ni mashujaa, tunapokuja katika dini tunaambiwa kwamba tuwe mashujaa, tuwe washupavu.
Ndio.
Kwa hivyo inakuwa na hali ya mkanganyiko. Ushujaa katika dini yetu tukufu ni kwamba ni ushujaa na ushupavu katika mambo ya kiakili.
Ndio.
Kama tulivyosema katika silsila zilizopita ni kwamba dini yetu msingi wake ni akili. Kwamba kila kitu ambacho sisi tunakifanya ni kwamba kina nini?
Kina msingi wa kiakili
Msingi wa akili. Yaani ukiangalia akili inasemaje, akili pia inafanyaje, inahukumu vile vile. Kwa hivyo ushujaa ambao dini yetu inaipigia debe ni ushujaa ambao unaendana na nini? Na akili.
na akili.
Wa ama hii ushujaa ambayo wahenga walitukataza na kusema kwamba kwa muoga huenda nini kicheko. Hatari inayozungumziwa katika hii ni kwamba ni hatari ambayo haingii akilini.
Ndio.
Mpo katika benki kwa mfano, wamekuja wezi na silaha zao, wameambiwa watu wote walale chini. Kwa nini wewe usilale chini? Ukataka kuonesha kwamba wewe hutolala, kwa kuwa waliolala ni akina nani?
Ni wajinga, ni waoga.
Ni wajinga na ni waoga. Kwa kuwa wewe si muoga, unasemaje sitasimama? Na tija yake ipo wazi. Kwa hivyo hii ndio uoga au hii ndio kicheko ambacho wahenga walituonya. Kwa hivyo tunapoangalia dini ni kwamba tuwe washupavu katika mambo ya Mwenyezi Mungu, katika ibada. Hizi ndio vitu ambavyo vinapaswa vizingatiwe, na wala tusiangalie kwamba mimi nikifanya kitu hii basi jamii itanichukulia kwamba mimi ni muoga, basi itanichukulia kwamba mimi ndio.
Ndio. Aslan huo ndio uoga wenyewe hasa.
Hii ni kitu ambacho sio ambacho tunaambiwa. Nayo Qur'ani inasemaje kuhusu jambo hili? Mwenyezi Mungu katika Suratul Maida aya ya 54 anasema, ya ayyuhalladhina amanu man yartadda minkum an dinihi fasawfa ya'ti Allahu biqaumin yuhibbuhum wa yuhibbunahu adhillatin 'alal mu'minin a'izzatin 'alal kafirin yujahiduna fi sabilillahi wala yakhafuna laumatan laimin. Kwamba enyi mlioamini, Atakaiacha miongoni mwenu dini yake, basi hivi karibuni Mwenyezi Mungu ataleta watu ambao anawapenda na wao wanampenda nani? Mwenyezi Mungu. Watu hawa wana sifa ipi? Ni kwamba ni wanyenyekevu au ni wapole kwa waumini na wenye nguvu au wakali kwa makafiri. Watapigania dini ya Mwenyezi Mungu na wala hawataogopa lawama ya anaye walaumu. Kwa hivyo Mwenyezi Mungu hapa anatuambia nini? Kwamba hawa watu wana sifa ya nini? Ushupavu. Endapo watu watachukulia kwamba idadi yetu ni kidogo, kwamba makafiri, kwa sababu Uislamu ulipokuja idadi ya watu ilikuwa ni kidogo. Sasa kuna wale ambao walikuwa na hofu kwamba kwa kuwa sisi ni wachache, lau tukisema kwamba tupigane na hawa ambao ni wapinzani wetu ambao walikuwa ni makafiri, idadi yao ilikuwa ni kubwa, na hapa natija ilikuwa ni wazi, ni kwamba watafanyaje? Watauawa. Sasa huenda kuna ambao walikuwa na hofu kama hii.
Ndio.
Kwa hiyo Mwenyezi Mungu anaambia wale ambao wataiacha dini yao, basi wajue kwamba Mwenyezi Mungu atakuja na watu ambao wana sifa hizi tulizozitaja.
Sura ni Al-Maida.
Aya 54.
Naam.
Katika sura nyingine, Suratu Swaf aya ya 4, Mwenyezi Mungu anatuambia pia, inna Allaha yuhibbu alladhina yuqatiluna fi sabilihi saffan ka'annahum marsus.
Bunyanun marsus.
Kwa hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anawapenda wale wanaopigania katika njia yake kwa safu, kana kwamba wao ni jengo lililoungana au lililoshikamana kisawasawa. Pia hii ni sifa ya hawa watu ambao ni akina nani? Shupavu. Tunaporudi katika uwanja wa Karbala, tunaona kwamba Imam Hussein alayhi salam pamoja na wafuasi wake ni watu ambao waliiacha dunia. Tunapozungumzia kuiacha dunia kunataka ujasiri, kwa sababu dunia ni kitu ambacho unakiona. Starehe za dunia zinaonekana, sio za kuhadithiwa.
Ndio.
Tunapoongea kuhusu pepo ni kitu ambacho tunafikiria, tumeambiwa ipo hivi, lakini hatuioni. Lakini tunapokuja katika dunia, unapoambiwa kwamba kuna starehe fulani, ni kwamba unaiona ile starehe. Unapoambiwa kwamba kuna sehemu ni pazuri, panapendeza, ni kwamba ile sehemu unafanyaje, unaiona. Lakini pepo ni kitu ambacho wewe huioni, kwa hivyo sio rahisi kuamini.
Ndio.
Imam Hussein pamoja na wafuasi wake ni watu ambao wameiwacha nini? Dunia.
Dunia.
Pamoja na kwamba wameona starehe zake zote, wameona anasa zake zote. Kwa hivyo hili jambo linahitaji ujasiri wa hali ya juu. Ifikie kiasi cha kwamba mtu aseme mimi nitamhami imamu wangu, hata kama nitakatwa katwa, nitapigwa mapanga kiasi vipi, lakini mimi niko tayari kufanyaje?
Kuitetea dini yangu, imamu wangu.
Kumhami na kumtetea nani? Imam Hussein. Hii ni ujasiri. Kwa hivyo ujasiri ambao hapo tunasema ni ujasiri upi? Katika mambo ya kiakili, mambo ya nini?
Mambo ya kiakili.
Ya dini. Ni kwamba mimi ninapomtetea Imam Hussein ni kwamba akili yangu inahukumu kwamba saa hizi wadhifa wangu ni kumtetea nani? Imam Hussein.
Ndio.
Kwa sababu nisipomtetea Imam Hussein ni kwamba nitakuwa katika nini? Upande wa wapinzani.
Ndio.
Tunapoangalia wapinzani ni akina nani? Tunapata kuna Yazid na kuna wale watu wote ambao aslan hawana sifa za nini?
Ndio.
Za kuitwa waumini. Kwa hivyo hapa mtu anachagua ima niwe katika upande wa Imam Hussein au niwe katika upande wa nani? Wa Yazid. Akili hapa inahukumu vipi? Kwamba chochote kitakachonipata hapa hivi, sipo tayari kuitwa muoga hapa hivi. Hapa siwezi nikatoroka nikarudi nyumbani nikasema kwamba kwa muoga huenda nini? Kicheko.
Kicheko.
Hapa sio nini? Sehemu yake. Tunaenda katika sura ya 3, bado Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazungumzia kuhusu nini? Ushupavu. Tunaenda katika sura ya 3, Suratul Fath aya 29.
Suratul Fath
Naam. Mwenyezi Mungu anasema pia ushujaa ni miongoni mwa sifa ya kina nani?
ya waumini.
Waumini. Anamsifu mtume wake huku anasema Muhammadun Rasulullah Muhammadin wa ali Muhammad walladhina ma'ahu ashiddau alal kuffar ruhamau bainahum.
Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Bainahum.
Anasemaje? Kwamba bwana mtume ni mtume wa Mwenyezi Mungu na walio pamoja naye ni wenye nyoyo imara mbele ya makafiri na wenye kuhurumiana wao kwa wao, kama aya zilizotangulia. Ni kwamba hawa watu katika dini ambao ni shupavu, ni kwamba hawatumii ushupavu wao kuwaumiza waumini wenzao. Hiyo sio sifa ya kiakili. Ni kwamba wewe huwezi ukajiita kwamba mimi ni shujaa, wewe ni mbabe, ili hali unaumiza watu wa nani? Nyumba yako mwenyewe. Kwamba kwa kuwa wewe una nguvu basi unampiga mwanao, unampiga dada yako, hiyo sio ushupavu.
Hii ni nguvu ambayo unatakiwa utumie dhidi ya nani? Wapinzani wako. Sasa hawa ambao Mwenyezi Mungu anasema kwamba ni walio pamoja na Bwana Mtume, ni kwamba baina yao wanahurumiana. Huruma na mapenzi inatawala wanapokuwa pamoja. Lakini wanapokutana na maadui, wanapokuwa mbele ya makafiri, ni kwamba ni wakali na wala hawafanyi nini, hawana tena ruhuma upande wa nani? Wa maadui. Kwa hivyo hii ni moja katika sifa ya waumini kwamba iwapo wewe ni muumini lazima uwe na sifa ya nini?
Naam.
Ushupavu.
Ndio, sifa ya ushupavu.
Naam.
Na ushupavu ambao unaendana na masala ya kiakili, mambo ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndiyo. Naam.
Tupumzike kisha tutaendelea na mada hii. Mpendwa mtazamaji, tunachukua likizo fupi tu na tutarudi baada ya muda usiokuwa mrefu, usiende mbali. Naam, mpendwa mtazamaji, awamu ni ya pili ya kipindi chetu hiki cha siku ya leo. Shekhe anazungumza kuhusu ushujaa, na kama tulivyoona, Shekhe anastadili na aya za Qur'ani, Suratul Maida aya ya 54, wale ambao hawaogopi lawama za wanaowalaumu maadamu wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu, wanawahurumia watu walio wanyonge waumini, lakini ni wakali zaidi kwa makafiri.
Ya haki. Ndiyo. Makafiri.
Kisha Suratu Saf aya ya 4 nayo imekuja na mazungumzo yale yale kwamba Mwenyezi Mungu anawapenda wale ambao wanapigana katika njia ya Mwenyezi Mungu na wanasimama imara kama milima ambayo iko imara.
Ndiyo. Naam.
Kisha Suratul Fath aya ya 29 pia inazungumza kuhusu kwamba watu watakaokuwa na Mtume Muhammad ambao ni wareheme, wanahuruma kwa waumini lakini wakali pia kwa makafiri.
Naam. Naam. Makafiri. Naam.
Sasa shekhe, sisi tunapozungumza kuhusu ushujaa ambao unaendana na akili, na tukizingatia kwamba umetoa mfano mara ya kwanza kuhusu kwa mfano mtu ambaye yuko katika benki wameingia majambazi na wana silaha, kaambiwa watu walale chini, lakini akajifanya ni hapa tunapata jeshi la Yazid.
Naam. Naam.
Wale watu walikuwa katika kambi ya Yazid, si wote waliokuja kwa kutaka kwao, wamekuja wamelazimishwa, wametishiwa familia zao zitamalizwa, watafanya ili kuokoa familia zao.
Naam. Ndiyo. Naam. Naam.
Wao wakaamua kupigana na nani? Kupigana dhidi ya Al-Imam Al-Hussein alayhi salam.
Imam Hussein. Naam.
Huu ushujaa wao au uoga wao tunasemaje? Kwa sababu labda nao walikuwa wanataka kuzitetea nafsi zao.
Naam.
Naam.
Hapa hivi tutarudi katika msingi wa kwanza ambao tulioeleza kuhusu ushujaa. Tulisema kwamba dini yetu inapozungumzia kuhusu ushujaa ni ushujaa ambao ipo katika misingi ya nini? Ya kiakili. Ni kwamba wale watu ndio katika kikosi cha Yazid ambao walitishiwa labda maisha yao au walitishiwa maisha ya wale ambao watafanyaje, watakao waacha. Ni kwamba walikuwa na uwezo wa kuchukua nini? Maamuzi. Hakuna ambaye alilazimishwa, kwa sababu sote hapa hivi tupo huru.
Ndio.
Ni kwamba mtu anapokulazimisha kufanya maovu ni kwamba je, bado uko na ile uhuru ya kutoifanya au bado una nini?
Bado umelazimika, ndio.
Hauna uhuru. Kuna baadhi ya vitu ambavyo tunapoiweka mbele, tena hapo hakuna mambo ya kurudi nyuma kuangalia kwamba labda nikifanya hivi nitakosea au la. Hapa tunaongelea kuhusu swala la imamu. Ni kwamba maisha yake yapo hatarini. Tunaamini kwamba imamu daraja yake ipo juu, Mwenyezi Mungu anampenda kuliko nani? Watu waliobaki.
Ndio.
Inamaanisha mimi pia nikitaka kumfikia huyo Mwenyezi Mungu, njia yangu ni ipi?
Ni kwa imam.
Ni kupitia huyo imamu. Kwa hivyo haiwezekani mimi nikasema kwamba nahofia nafsi yangu lakini nimuue nani?
Imam.
Imamu.
Na imam anaposimama hasimami kwa ajili ya masala yake ya kibinafsi.
Ndiyo, tofauti na mimi ambaye naogopa kwamba mimi nitauliwa, nimfanyaje? Nimdhuru imamu. Vitu viwili tofauti.
Huyo anasimama kuisimamisha dini, yani ni hadhi yako anayoilenga.
Naam. Ndiyo.
Kwa hiyo wewe ni kama unaogopa kuharibiwa maisha yako, lakini unakubali kuishi katika maisha ya udhalili kwa kumuua yule ambaye atakana kuja kupatia maisha ya heshima.
Yeah. Naam. Naam.
Naam.
Sasa hao watu ambao wanasema kwamba mimi nilikuwa nahofia labda Yazid atafanyaje kwa kuwa amenitisha ataniua. Tunamrudisha katika uwanja wa Karbala katika usiku kabla ya vita.
Ndio. Ndio, ndio.
Kuna watu ambao walikuwa na imamu, walikuwa wamepewa ruhusa na imamu kwamba nyinyi rudini, Yazid ananitaka mimi peke yangu. Lakini wale watu walifanyaje? Wale watu walikuwa na familia wameziacha nyumbani, lakini wakajitolea muhanga kwa ajili ya nani? Kwa ajili ya imamu, kwa ajili ya dini ya nani? Ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale pia walikuwa na uwezo wa kusema kwamba imamu, wewe baki peke yako, kwa kuwa Yazid anakutaka wewe, wewe baki peke yako, mimi nifanyaje? Nirudi nyumbani. Lakini walitumia akili kwamba mimi nitapigana na Yazid kwa ajili ya imam, kwa sababu ujasiri huu ndio unaohitajika, ujasiri ambao unaendana na misingi ya kiakili, kwamba hapa akili inahukumu kwamba nisimame upande wa haki. Haki ipo wapi? Ipo kwa imam. Kwa hivyo huyu wa upande wa pili wa Yazid ambaye anasema kwamba hapa ujasiri ni kwamba mimi nisishiriki, hapa ujasiri wake ni ujasiri ambao haupo katika misingi ya nini? Ya kiakili. Kwa sababu wale waliotanguliza misingi ya kiakili walikuwa upande wa nani? Wa Imam Hussein alayhi salam. Kwa hivyo hawa watu tunawacha katika nini tatizo lao, na watajua kitakachowapata katika siku ya malipo inshallah.
Naam, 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 sahihi, naam.
Katika awamu ya pili tunapenda pia kuzungumzia kuhusu daraja za ushujaa.
Ndio.
Manake ushujaa ni miongoni mwa sifa za waumini na vile vile ni sifa kwa wanadamu. Sifa kwa wanadamu huwa zina daraja mbalimbali. Kwa mfano sifa ya elimu. Kuna mmoja elimu yake ni ya daraja ya juu, kuna mwingine elimu yake ni ya wastani, na kuna yule ambaye yake bado ni chini. Tunapokuja katika ushujaa, vile vile ina daraja mbalimbali. Lakini kwa kuwa ni sifa nzuri, kwa daraja yoyote ambayo ipo kwa mwanadamu bado ni kitu cha kufanyaje, cha kupigiwa makofi, ni kitu cha kupewa nini, hongera. Yaani akipatikana mtu ambaye ana elimu kidogo, tutampongeza yule na kumwacha yule ambaye aslan hana nini, hana elimu. Tunapokuja katika ushujaa, hata kama ni katika daraja ndogo zaidi, huyu bwana mwenye hii ushujaa anapewa nini, hongera. Moja au daraja ya kwanza ni kupigana katika jihad. Tunaposema jihad, tunaona tu mapanga mbele yetu. Ni hatari, ni ima ufe ama uachwe nini, kilema. Na unapoachwa kilema inamaanisha kama utapewa umri wa miaka 40 au zaidi, ni kwamba utaishi kilema milele. Kwa hivyo ni vipi? Hii ndio daraja ya kwanza, kwa sababu daraja ya kwanza tunakusudia daraja ya chini, inamaanisha kuna daraja za juu. Inapokuja katika kupigana katika jihad, ni kwamba maamuzi ndio yanafanyaje, yanahitajika. Tunapoangalia uwanja wa Karbala, tunaona kuna vijana ambao ndio walikuwa wameoa tu, lakini wakaziacha familia zao, wakaenda wapi? Katika uwanja wa Karbala. Kuna watu ambao walikuwa katika hali ya kutafuta mali, lakini wakaacha zile njia, wakaenda wapi? Karbala. Kwa nini? Ni maamuzi. Na katika masuala ya uamuzi, labda tu nipende niwajulishe wapenzi watazamaji kwamba kitu ambacho kinafanya mtu akawa na maamuzi mema ni natija. Yaani iwapo wewe utafanya leo maamuzi ya kufanya kitu fulani, kitu ambacho kitakubakisha katika maamuzi hayo ni nini? Ni natija. Kwa hivyo haijalishi kwamba wewe umeamua kitu kipi, maadamu upo katika njia ya Mwenyezi Mungu, maamuzi ndio kitu muhimu. Wa ama daraja ya pili ambao ndio juu zaidi ni dhidi ya matamanio, kwamba mtu shujaa ni yupi? Ni yule ambaye ameweza kuipigania nafsi yake, ameweza kuitawala nafsi ambayo inaamrisha nini? Mambo ya mabaya, madhambi, ambayo ni ugonjwa ambao watu wengi wameshindwa kuifanyaje, kuimudu.
Udhibiti, ndio.
Kwamba wewe unasema kwamba mimi nitajitahidi kuanzia leo nisifanye dhambi kwa mfano, au nijitahidi kwamba nitubu, lakini unapata kwamba leo unatubu, kesho unarudi wapi? Unarudi pale pale.
Pale pale.
Na ndio maana nilitanguliza kwa kusema kwamba kitu muhimu ni kufanya maamuzi. Ukifanya maamuzi, kitu ambacho kitakuweka uendelee katika maamuzi yako ni nini? Ni natija.
Mfano mzuri ni kwamba hapa KUM kulikuwa na mwanafunzi wa chuo kikuu.
Ndio.
Huyu bwana alikuwa ni mtu mwenye kuasi Mwenyezi Mungu, wala haogopi. Yaani yeye amezoea tu kuasi, kuasi, yani ameshajizoesha hivyo. Sasa siku moja darasa lao wakiwa chuo kikuu wakapata fursa ya kwenda Jamkaran na kuweza kuzungumza na marehemu Ayatullah Bahjat.
Naam.
Kama utamkumbuka, baadhi ya sifa ambazo marehemu Bahjat huwa anasifiwa ni kwamba alikuwa na uwezo kwamba kwa kuwa yeye ni mwana irfani wa hali ya juu, kwamba anapokuangalia anaona picha halisi ya kwako.
Anajua.
Kwa mfano tunaambiwa katika riwaya, kama wewe unafanya baadhi ya madhambi ni kwamba umbile lako linageuka linakuwa kama ni punda au nguruwe au chochote kile.
Kwa sababu yani matendo yanakuwa na sura ya kimaanawi.
Ndio. Naam.
Sasa matendo mengine yanakuja na sura za punda, sura ya nguruwe.
Naam.
Matendo kama ni mema yanakuja na sura ya kijana mzuri.
Naam. Mazuri. Ndio.
Naam.
Na wenye macho ya irfan wakikuangalia wanaona nini? Ile umbile ambayo imefanyaje, imefichika. Watu wa kawaida wanakuona tu kwamba wewe ni nani?
Wewe ni roki wa kawaida, naam, lakini pazia zimeondolewa mbele yake, anaona kila kitu.
Mtu wa kawaida. Ndio. Lakini yule mtaalamu akikuangalia anafanyaje? Anaona kila kitu.
Naam.
Sasa watu pia walikuwa wanaogopa kumwangalia au wanaogopa kukabiliana naye, maanake anaona
Na kwa sababu anajua nitaenda tutaambiwa mimi ni nguruwe ama ni punda.
ndio, na atahofia vitu kama hivyo.
Naam.
Sasa huyu mwanafunzi anasema kwamba walipopata hii fursa wameenda pale Jamkaran wakawa wanazungumza na nani? Na Ayatullah Bahjat. Anasema marehemu Ayatullah alikuwa anazungumza na wanafunzi wote, lakini alikuwa hamwangalii yeye. Kwa mfano tunapokuwa darasani, mwalimu yule mahiri ni yule ambaye anamwangalia kila mwanafunzi anapofunza.
Kila mwanafunzi ndio. Naam.
Kama kuna ambaye analala nafanyaje, anaweza kumjua.
Anamwamsha.
Sasa huyu anasema kwamba aligundua Ayatullah Bahjat anawaangalia wote, lakini yeye afanyaje?
Hamwangalie.
Hamwangalii. Sasa ile hali ikawa inamhuzunisha, mbona mimi aniangalie? Anasema akawa anasikia kitu ndani yake inamwambia, sasa wewe atakuangalia vipi la hali ya kuwa wewe ni muasi Mwenyezi Mungu, wewe ni mtu ambaye unafanya madhambi, kwa nini hakuangalie kwa lipi?
Wewe ni punda.
Sasa baada ile darasa kuisha, wamerudi nyumbani, ile kitu ikawa inamuumiza kwamba kwa watu wote inamaanisha mimi ndiye mbaya kualiko.
Ndio.
Sasa akaamua kwamba mimi kwa muda huu wiki mimi sitafanya dhambi yoyote, na kama kuna vitu ambavyo nilifanya wacha nitubu. Kwa hivyo katika muda wa wiki moja akawa amehakikisha kwamba hakuna dhambi hata moja nalolifanya.
Anaifanya ndio.
Wiki iliyofuata pia wakapata fursa kama ile ile ya kwanza, kwamba wanaenda Jamkaran ile darasa lao, wanaenda kuzungumza na Ayatullah Bahjat.
Na Sheikh na Ayatullah Bahjat.
Sasa alipofika pale akawa anakumbuka kwamba katika wiki iliyopita alikuwa hata haniangalii.
Wiki iliyopita hakuniangalia mimi, ndio.
Kwa hiyo akasema mimi kuanzia wacha tu niangalie chini, maana najua hata fanyaje hatoniangalia.
Hata niangalie.
Kwa hivyo kuanzia mwanzo wa mazungumzo hadi mwisho akawa anaangalia chini. Mazungumzo alipoisha, huyu bwana anasema kwamba kuna mtu alikuja akamgusa akamwambia, bwana Ayatullah, nataka kuzungumza na wewe.
Naam.
Sasa akashangaa, wiki iliyopita hata kuniangalia alikuwa haniangalii.
Hakuniangalia. Leo ananijua.
Leo anataka hata kuzungumza na mimi?
Naam.
Mashallah, acha niende nisikie. Maanake Waswahili wanasema mtu hakatai nini?
Akatae wito aitiwalo, ndio.
Hukataa aitiwalo. Basi akaenda pale kuzungumza na Ayatullah Bahjat, akamwambia bwana Imam Zaman anasema amefurahishwa na maamuzi uliofanya kwamba wiki hii nzima hujafanya nini hata moja.
Maasi.
Unaona? Kwa hivyo tunarudi hapa kwamba maamuzi
Maamuzi, yani Mwenyezi Mungu anataka yani hatua apige mwanadamu mja wake dhidi ya madhambi, kwamba aamue mimi sitaki kumwasi Mwenyezi Mungu, na hili ni saria ridha Mwenyezi Mungu anaridhia.
ndio. Naam. Ndio. Naam. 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 Na ni kitu ambacho kinawezekana.
Ndio.
Na kitu ambacho kinapaswa kukupa moyo katika maamuzi yako ni natija. Kama huyu bwana amefanya maamuzi magumu dhidi ya nini? Matamanio ya nafsi. Kwa hivyo hapa tunaongea kuhusu daraja ya pili ya ushujaa ambayo ni kubwa na ya juu zaidi hata kuliko nini? Daraja ya kwanza ambayo ilikuwa ni kupigana katika nini? Jihad. Kwamba yale mapanga na silaha hiyo tumeweka kando. Sasa ni mimi peke yangu, mimi na nafsi yangu. Je, ninaizuia vipi nafsi yangu? Ninaidhibiti vipi nafsi yangu? Kwa hivyo huyu bwana alifanya maamuzi, na katika haya maamuzi akaona nini? Natija. Huenda mtazamaji akakanganywa akasema basi mimi pia nitajaribu nifanye maamuzi na nisubiri nini? Natija.
Natija.
Kwa hivyo nisipoona ripoti yoyote na maisha nirudi wapi?
Nirudi kwenye maasi, ndio.
Kule nilikokuwa. La, haipaswi iwe hivi.
La.
Kwa sababu wewe jiulize, Ni mema mangapi ambayo Mwenyezi Mungu amekufanyia pamoja na kwamba unamwasi?
Unamwasi.
Je, kuna siku ripoti imekujia kwamba Mwenyezi Mungu amefurahi umefanya? Kama hiyo hukupata ripoti, basi usiseme kwamba mimi pia lazima nipate nini? Ripoti au nipate kitu ya kuniambia kwamba maamuzi niliyofanya yamefanyaje, yamekubalika. La. Ushupavu daraja yake ya pili ni hii. Matamanio niiweke kando.
Ndio.
Kitu cha kwanza ni kufanya maamuzi.
Maamuzi.
Ukifanya maamuzi bila shaka utaona nini? Natija.
Naam.
Daraja ya tatu ni kuwa mvumilivu kwa matatizo ya kidunia. Dunia tunayoishi ni dunia ambayo lazima kuwe na nini? Matatizo. Hata ile raha ambayo tunapata lazima huwe tumepitia nini? Matatizo. Na cha kuhuzunisha ni kwamba hata raha yake sio ya kudumu. Angalia raha yoyote ambayo unaipata hapa duniani ni ya kuhesabiwa. Hakuna raha kubwa kama kufanyaje? Kuvuta pumzi. Kuna raha kubwa kuliko hii? Hakuna. Kwa sababu bila kuvuta pumzi hakuna raha ambayo utafanyaje? Utaipata. Kama raha yako ipo katika kula, bila kupumua huwezi ukala. Kama starehe yako ipo katika kusafiri sehemu mbalimbali, bila kupumua huwezi ukafanyaje? Lakini pamoja na hii, hata hii pumzi na nini ina mwisho wake. Kwa hivyo tunaambiwa kwamba daraja ya tatu ya ushujaa ni nini? Kuwa mvumilivu kwa yale yanayokupata. Kuna magonjwa, kuna njaa, majanga mbalimbali. Hizi zote utakapokumbana nazo, kama wewe ni mtu shupavu, unatakiwa ufanyaje? Uwe mvumilivu.
Uzivumilia. Ndio.
Katika Suratul Fajr Mwenyezi Mungu anasema fa ammal insanu idha mabtalahu rabbuhu fa akramahu wa na'amahu fayaqulu rabbi akraman wa amma idha mabtalahu faqadara alayhi rizqahu fayaqulu rabbi ahanan.
Akrama. Fayaqulu rabbi ahanan.
Ama mwanadamu Mola wake anapomjaribu na akamtukuza na kumneemesha neema mbalimbali, basi husema Mola wangu amefanyaje?
Amenikirimu.
Amenitukuza, amenikirimu. Lakini mwanadamu yuyo huyo Mwenyezi Mungu anapomjaribu na kumpunguzia riziki yake husema Mola wangu amenidhalilisha.
Kumpimia tu riziki anasema Mwenyezi Mungu
Ndiyo. Anasemaje? Amenidhalilisha. Sasa hii sio sifa ya ushujaa. Shujaa ni nani? Katika daraja ya tatu ni kwamba awe mvumilivu kwa matatizo ya kidunia, sawaan iwe ni magonjwa, iwe ni njaa, iwe ni riziki kupunguziwa na hali zingine.
Nasema hii ndio dunia, ni dunia huwezi ukastarehe muda wote, yani maadamu uko katika dunia mada na ulimwengu wa mada, hakuna kitu kinachodumu.
Ndiyo. Huwezi. Naam. Hamna.
Naam.
Kwa hivyo hii ndio daraja ya tatu, na kufikia hapa tunakuwa tumezungumzia hizo daraja tatu muhimu za ushujaa, na tukirudia tu ni kwamba ushujaa tunaozungumzia hapa au dini yetu inayopigia debe ni kwamba ushujaa ambayo ipo katika misingi ya kiakili, misingi ya kidini.
Naam. Ya kiakili. Naam. Naam. Naam, mpendwa mtazamaji, mazungumzo ni kama yalivyo hapo. Makundi ni mawili, kundi linalomtetea Al-Imam Al-Hussein alayhi salam na kundi ambalo linampiga vita Al-Imam Al-Hussein alayhi salam. Wote wamefanya ujasiri, lakini hawa wamefanya ujasiri dhidi ya adui kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wale wengine wamefanya ujasiri dhidi ya Mwenyezi Mungu kumfurahisha adui wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ni upi ujasiri wa kweli ambao utakuwa ni wenye kumwokoa mtu katika siku ya Kiyama? Mwenyewe mtazamaji unaweza ukaangalia na ukatoa natija iliyopo hapo. Jina langu ni Hassan Roki. Kufikia hapa mimi sina budi kukuaga. Mgeni wangu amekuwa ni Sheikh Rashid Baqir. Kutoka kwetu sote hadi siku nyingine, assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.